Dakika 90 zikiwa zimekamilika, dakika 90 za nguvu kweli kweli. Mtani leo bwana, mashabiki wa Simba hamuamini kama mmevuka kwenda kucheza fainali, ni kama mmepata bahati hivi. Bwana, kwanza jianze kujitambulisha, alafu hayo mengine yote yatakuja. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kenneth Kasimba, kwa Instagram natumia I am Ken14. Ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Bwana, asante sana. Tuanze hapo bwana, kwamba mmeingia fainali lakini ni kama kwa ndondokela hivi.
So far so good. Mpira ulikuwa mzuri sana. Dakika 90 zilikuwa za vuta ni kuvute ambazo zilikuwa zinaonyesha jinsi gani timu ilikuwa zote mbili zilikuwa zimejiandaa. Timu zote zilikuwa zinaonyesha katika performance ya hali ya juu, though naweza nikawapongeza sana Singida kwa kuweza kuwaheshimu Simba na kuonyesha mechi nzuri zaidi. Haikuwa mechi lele mama, haikuwa mechi iliyo dolola, ilikuwa ni mechi ya vuta ni kuvute, mashambulizi ya huku na huku. Tunaona kila baada ya space Simba akishambulia, I mean Singida anachukua mpira counter, tunaenda kushambulia. Kwa hiyo ni mechi ambayo niipongeze kwa uongozi na management na technical bench za timu zote mbili. Walikaa chini wakasomana na kweli tukaona mpira wenye ushindani wa hali ya juu.
Kwa kile ambacho kimetokea leo kinakupa picha gani kuelekea fainali?
So far naweza nikaichambua labda kwa ufupi sana. Kwa upande wa Singida, Singida walikuwa wamecheza vizuri sana, lakini nikijaribu kuangalia mashambulizi yote ya Singida yalikuwa yanaanza katika mtu anaitwa Morris Chuku. Kwa upande wangu mimi naweza kusema man of the match. Alikuwa ameweza kukaa chini akawasoma viungo wa Simba. Unajua kulikuwa kuna Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin. Ni wachezaji wazuri wenye klasi ya juu sana, lakini walikosa ubunifu mbele ya pale. Kwa sababu unaangalia mpira kisha ushika Sadio Kanouté, mpira kisha ushika Mzamiru Yassin. Wanashindwa kwenda create nafasi yoyote ambapo inamweka Duke Abuya, Morris Chuku pamoja na Dickson Ambundo wawe free waweze kuchukua mpira wakaenda kusogeza. Na ukiangalia upande wa Simba bado naweza nikakiri kwamba pengo la Chama linaonekana. Mpira kisha ushika Saido Ntibazonkiza anakosa pacha yoyote ile ya kwenda kushambulia. Unaona kabisa mpira Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin ni wachezaji wazuri, lakini muda mwingi wanakuwa deep lying, wanacheza chini sana kiasi kwamba anakuwa Saido Ntibazonkiza pekee yake anayejitegemea muda mwingi pale mbele, kwa sababu ukiangalia baadhi ya mechi nyingi za msimu uliopita hata za msimu huu ambazo tumeangalia katika I mean juzi Simba Day, Ntibazonkiza anakuwa mzuri zaidi akitengeneza pacha na Clatous Chota Chama, lakini mara nyingi Saido akiwa anajitegemea kama yeye, tunakosa creativity yote ya kwenda kushambulia mbele yao. Kwa hiyo ni habari njema sana kwa washabiki wote wa Simba na benchi lote la ufundi kwa ujio wa kurudi kwa Clatous Chota Chama. Alikuwepo leo pale jukwani, tumeona ameusoma mchezo vizuri, ameangalia jana mechi, atakuwa amewasoma wapinzani. Kwa hiyo najua kocha atakuwa na wigo mpana kupanga kikosi chake kuelekea mechi ya fainali siku ya Jumapili.
Onana ameonekana ni mchezaji wa kawaida kabisa siku ya leo, vipi?
Onana siwezi kusema ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye kuonyesha performance nzuri, though navyoona mimi kuna muda fulani anakata moto unakata ghafla. Kwa hiyo ni muda wa kukaa chini kuongeza juhudi, kufanya mazoezi ya kutosha aweze kusustain katika dakika 90 zote. Siwezi kusema ni mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye anaonyesha performance nzuri nzuri, lakini wajaribu kuonyesha link up kati ya yeye na Saido, aidha na Kibu. Waendelee kufanya rotation za mara kwa mara, ajenge stamina ya kutosha kwa ajili ya kuwakabili wapinzani.
Kwa picha hiyo kuelekea fainali, unaona kwamba Simba anaweza akaondoka kidedea siku hiyo kwa sababu Triple C mwamba wa Lusaka atakuwepo.
Uwepo nimeshasema hapo kwamba uwepo wa Clatous Chota Chama ni uwepo ambao unaenda kumuongezea mwalimu Robertinho Oliveira wigo mpana kupanga kikosi chake na namna gani ambavyo ataenda kutengeneza. Leo naweza nikasema Clatous Chota Chama amekaa jukwani, amejua nini anachoenda kukifanya. Ameshaona Simba ina fail sehemu fulani, Simba inakosa creativity sehemu gani. Kwa hiyo uwepo wa Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza either na Andre Onana au Kibu Dennis mbele akiwepo Jean Baleke utawapa wakati mgumu sana defense ya Yanga. Kwa hiyo Yanga pia anaweza akakaa chini akawa amewasoma wapinzani leo, walikuwepo jukwani, walikuwepo viongozi tofauti tofauti, wameona ni sehemu gani ambapo Simba strengths zao zipo na weakness zao zipo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni mechi ambayo itakuwa ngumu na yenye ushindani wa hali ya juu, hasa ukizingatia hii ni dabi. Kwa hiyo dabi imehama rasmi kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga.
Ukiangalia kwa makini Luis Jose Miquissone baada ya kufunga penati ile, kuna ishara kaonesha pale, na kama ulikuwa unamfuatilia kwa makini, kuna vitu alikuwa anaongea kwa ishara pale. Wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki umeona nini pale?
Uwepo wa Luis Jose Miquissone naweza nikasema ni mchezaji mzuri mwenye performance ya hali ya juu sana pasipo kitu chochote, lakini Miquissone kama Miquissone ni mchezaji ambaye anahitaji consistency ya kuendelea kuonyesha performance day after day. Kila siku anavyozidi kwenda azidi kuwa juu juu juu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Kila siku zinavyozidi kwenda anaendelea kupewa game time mdogo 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 mpaka dakika ya mwisho atakapokuja kuzoea na kurudi katika hali ya zamani kama yule Luis Miquissone yule tuliyemzoea, na hakika atakuja na performance ya hali ya juu kama tulivyokuwa tumemzoea zamani.
Dakika ya 7 Singida wanapata bao, mabeki wa Simba wakiwa wamepoteza mawasiliano na linaonekana kweli lilikuwa ni bao. Sasa imekuwaje? Ni kama vile mmebebwa kuelekea fainali.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni clear offside. Though kuna misunderstanding pale kati ya mabeki au refa anaweza akasema kati ya line 1 ameona au hajaona, lakini kwa upande wangu mimi ilikuwa ni clear offside, hasa ukizingatia mchezaji wa Singida alikuwa amezidi. Lakini itaendelea kuwepo pale pale kwamba refa ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo baada ya yeye kuamua ni offside, sisi wengine hatuna neno la kufanya. Though refa sio malaika. Refa anaweza akapatia, refa anaweza akakosea. Kwa hiyo wote yote kwa yote tuheshimu maamuzi yake.
Makocha matatizo ya refari yanaonekana kwamba kuwapa sitofahamu Singida Fountain Gate, huenda kupitia yale maamuzi walikuwa hawaliziki nayo wamefanywa kukosa matokeo siku ya leo Singida.
Kwa upande fulani, kwa kiasi fulani naweza nikakiri kwamba kweli refa alikuwa upande wa Simba. Huwezi kusema kwamba Simba refa aliwafavor moja kwa moja Simba Sports Club, hapana. Ila kuna baadhi ya faulu ambazo alikuwa anaziweka ambazo hazikuwa na ulazima wa kuonyesha kwamba kweli ni faulu, lakini refa alijaribu kuwabeba upande wa Simba. Kwa hiyo
Simba mmebebwa leo.
Siwezi kusema tumebebwa, ila kwa kiasi chake refa
Mmebebwa hamjabebwa?
Hatujabebwa. Hatujabebwa, ila refa naye ana mapungufu. Refa naye ni mwanadamu, refa sio malaika. Kwa hiyo kwa kiasi chake kuna baadhi ya mapungufu ambayo ataenda kukaa chini, atajifunza nini cha kufanya, nadhani next time around hataweza kurudia tena.
Waambie neno moja wa watani zako bwana Da Young African kwamba kumbuka Da Young African wana mchezaji anaitwa Max Nzengeli Mwamba anatembea vipi, umuogopi yule mashine ile?
Kwa upande wangu mimi nawaheshimu sana Dar es Salaam Young African, hasa ukizingatia Jumapili inaenda kuwa ni dabi. Kwa hiyo dabi siku zote haitabiriki. Simba tumejipanga vilivyo, Yanga wamejipanga vilivyo. Tutegemee inshallah kuona mpira mzuri ambao wa kiushindani zaidi, na technical bench ambayo itakuja na plani nzuri ndio itaweza kuibuka kidedea.
Imeonekana wazi kwamba mmeingia fainali lakini hamna furaha.
Hapana. Kwa mshabiki wote wa Simba hawezi kusema anakosa furaha. Tumeona Luis Miquissone ameshinda goli la penalty, confidence imerudi, ameamini anaweza kufanya kitu. Moses Phiri jenerali, watu waliyemsubiria kwa muda mrefu, ameshinda goli, confidence imerudi. Kwa hiyo naona kuna kitu fulani kimeongezeka hasa baada ya ushindi. Ali Salim tunaweza tukasema goalkeeping skills ilikuwa juu, lakini confidence ilikuwa chini. Leo baada ya kucheza mkwaju wa penalty kuna kitu kimeongezeka ndani yake. Kwa hiyo naona kabisa kuna kitu kizuri kitakachoenda kufanyika siku ya Jumapili. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasikae chini, wasikate tamaa kwa kusema timu imeshindwa kupata dakika 90, matokeo baada ya dakika 90 kwa kutegemea kwamba tutaenda kuwa wanyonge. Hapana, nimeendelea kusisitiza hii itabaki kuwa dabi ya Tanzania na dabi ya Kariakoo ambayo tunaihamishia mjini Tanga. Kwa hiyo so far so good, itakuwa ni mechi bora, mechi nzuri, hasa ukizingatia walimu wote ni watu wenye plani nzuri kuelekea mechi hiyo.
Tuma salamu kwa watani zako Da Young African.
Dar es Salaam Young African, tukutane Jumapili. Hii sio mechi ya kukosa, hii ni mechi ya kukatana na shoka. Kwa hiyo so far nachokiona kabisa kuliko vyote, mtani jipange sana kwa sababu nitakushushia full booster kuelekea Jumapili, sitokuacha salama.
Bwana, asante sana. Nilikuwa na kijana hapa mchambuzi na ni shabiki pia wa